Siku 100 zipi hizo ambazo mnazizungumza? Siku 100 kwenye mpira wa miguu, mbona hii haijawahi kusikika kabisa wala kuongeleka popote pale? Anauliza rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu kwa upande wa wanaume duniani, namzungumzia Hersi Saidi Engineer. Nimesahau kulitaja bwana jina lake. Kwanza kabisa ni Engineer Hersi Saidi. Karibu ndani ya Data Sports, yangu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagala. Tuko tayari kuweza kupa taarifa nyingine nzuri ya kimichezo. Tunaye hapa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Saidi, amezungumza vizuri tena kwa uzuri kabisa, akijibu kuhusiana na kile ambacho baadhi ya wadau wa soka walikuwa wameshaanza kukianzisha huko mitandaoni kuhusiana na siku 100 za Hersi Saidi ndani ya klabu ya Young Africans. Kuna kitu aliahidi. Kitu gani hicho? Mwenzangu Alois Sagara hapa atatoa mambo kwa tunasema vitu kwa ushahidi. Sasa tukazungumza hivyo bwana. Naomba nikukumbushe bwana kuhusiana na Pocket MiFi. Hizi zinapatikana hapa Data Sports na kushirikiana na Yas, tukaamua tukusogezee ili usipate shaka wala tabu ya aina yoyote kuwa unaenda madukani kwenda kupanga foleni, tukazileta hapa. Pocket MiFi hizi bwana zinauzwa shilingi 50,000 tu. Shilingi 50,000 ndani yake ikiwa haina bando. Lakini kama utahitaji ikiwa na bando, mwanafamilia wa Data Sports na ndugu yetu kabisa sisi, naomba nikwambie utainunua kwa shilingi 120,000. 120,000 kwa nini? Kwa sababu utawekewa bando la 70,000 ambalo litakufanya uperuzi kwa mwezi mzima bure. Lakini tunazo pia router zingine ambazo ni hizi ni 5G, zinauzwa 250,000, ambazo ndani yake kuna kuwa na bando la bure mwezi mzima. Hii ni siri mimi nakupa. Yes, wamerahisisha maisha na wakaamua kurahisisha kabisa wapatikana wateja wao wasipate shida, wasipate kupitia Data Sports. Kwa hiyo tunazo hapa, karibu tukuhudumie, karibu tukupe Pocket MiFi hizi, karibu tukupe router safi za 5G kutoka Yas ambazo zina kasi ya hali ya juu, zikiwa zina uwezo wa kuconnect device zaidi ya 30. Lakini Pocket MiFi yenyewe inabebeka. Ile 5G router ile unaweza ukaiweka pia hata kwenye begi, kwa sababu ukiwa na begi kubwa kidogo unaweza ukaiweka, lakini pia ofisini, nyumbani inakaa vizuri, na tunakuconnectia kila kitu kinatamatika, then unapewa mzigo ukiwa umeshakamilika vizuri kabisa. Wasiliana nasi kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini, ndizo ambazo unaweza ukatupata Data Sports, tukakupa huduma hii safi ya router. Karibu sasa ndani ya Data Sports, Alois Sagara, mambo yanaenda eh?
Yanaenda. Unajua Florence, inakera sana kama unafuatilia uchambuzi au habari zetu za kimichezo kupitia Data Sports, alafu unakuwa unatumia mtandao ambao haueleweki.
Una kasi ya of course.
Kwa hiyo ukitumia hizi ruta za Yas, I say unapata madini kutoka, yaani watazamaji wetu wanaenjoy madini kutoka kwako pasipo kupata shida yoyote ya kimtandao.
Za Yas, yeah. Yep, tushatoka ile miaka ya kuscratch scratch huko tulishatoka.
Yes.
Kwa hiyo kama unahitaji router safi ambayo itakufanya usiscratch scratch mtandaoni, Data Sports sisi tunazo router safi za Yas.
Yeah, of course.
Kauli kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said nzuri, ameuliza siku 100 kwenye mpira wa miguu mlishawahi kusikia wapi siku 100? Mtu anatoa siku 100 ndani ya mpira wa miguu. Nikasema okay fine. Kumbe maana yake yule aliyezungumza haya, hii kauli alijitungia mwenyewe kichwani mwake akaileta mtandaoni kwa sababu ana nguvu ya watu, akaanza kuuliza. Rais wa Yanga akasema wait, mimi nitajibu kuhusiana na hicho ambacho mtu amekuja nacho. Ni maoni ya mdau wa soka, tuwezi kuyapinga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitajibu, na sisi tukasema lazima tupate muda tuwaambie watazamaji wa Data Sports rais wa klabu ya Young Africans amezungumza nini na taarifa nzima unayo.
Yeah. Unajua watu wamezoea, imekuwa ni kama kasumba, baadhi ya viongozi wakiingia madarakani wao wanaweka zile siku 100 kwa maana ya miezi 3 na siku kama 10 hivi baada ya kupewa dhamana ya kuongoza. Sasa naona hiyo dhana wamehamishia kwenye mpira wa miguu, na ndio maana hata engineer pia ameweza kushtuka kwamba hii imekuwaje, imefika kwenye mpira, kwamba leo hii kuhusu ahadi yangu ya kiwanja, kutoa kwamba nitajenga kiwanja kabla ya kuondoka madarakani, watu wanasema kwamba siku 100, siku 100, mbona haitimii na siku zinazidi kusonga mbele. Yamekuja kutoa jibu zuri zaidi kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Ni vizuri zaidi wakamsikiliza kwa makini na kumwamini mwenyewe, kwa sababu ndiye ambaye alitoa ahadi ile. Hakuna mtu ambaye alimlazimisha kwamba atoe ahadi ya kujenga uwanja.
baada ya kupewa uongozi ndani ya Yanga.
Safi kabisa. Alois Sagara anahitimisha hivyo na mimi Florence Renatus nasema ni wakati wako mtazamaji wa Data Sports kumsikiliza vizuri rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, nini ambacho ameweza kukizungumza. Huyu hapa msikilize, sauti nzuri kutoka kwake Mr. Paco, amerekebisha kila kitu kwa utamsikiliza vizuri tena kwa makini. Kama simu ina tatizo kidogo la sauti ivute, itie hapa sikioni. Msikilize vizuri, lakini kama hutaki purukushani purukushani, weka earphone, earpods au headphone, msikilize vizuri. Sisi tutakuja tu finalize mambo hapa.
Kwa niwaambie tu kwa maslahi ya watu wote, mpango wa uwanja unaendelea, uko mahali pazuri.
Yes.
Na nataka niwaambie hii ni ahadi ambayo mimi nilitoa kama rais wa klabu ya Young Africans nikipewa nafasi ya kuwa kiongozi. Na sisi Waislamu kuna neno wanasema inna ahda kana masula, hakika ahadi ni yenye kuulizwa. Siku utakapofika uchaguzi wa Young Africans ambao utakuwa ni mwaka huu wa 2026, wale ambao niliwaomba ridhaa ya uongozi waniulize kuhusu uwanja, sawa eh?
Ehe.
Mimi niko responsible kwa wanachama wa Young Africans kuhusiana na uwanja. Nataka niwaambie kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa uchaguzi wataona hiyo progress ya uwanja, na hilo ni jambo nimeliahidi na nitahakikisha linafanikiwa.
Ehe.
Sijawahi kuahidi. Unajua, miaka kadhaa iliyopita nilishawahi kutoa ahadi ya kuhusu ubingwa, na labda niwakumbushe watu wakasema, nilisema kama hatujachukua ubingwa niulize, na nakumbuka nilionekana kama mtu ambaye sijui ninachokisema kwa wakati ule, kwa sababu nakumbuka Simba Sports Club ilikuwa kwenye ubingwa miaka 4 mfululizo, ilikuwa kwenye ubora wa performance ndani na nje ya nchi, na kauli Young Africans ilikuwa inajitafuta, alafu mimi nikatoa hiyo ahadi.
Ehe. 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 Sahihi.
Nafikiri hiyo ahadi sasa hivi ni ndoto tena ya mchana ambayo unaweza ukaamua ukalala na ukaiota. Young Africans imechukua ubingwa mpaka sasa hivi imeonekana ni kawaida.
Maneno mazuri sana kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, amejibu vizuri na ndani yake ameweka mstari wa Qur'an.
Yeah.
Amerejea na kitabu kitakatifu. Lengo likiwa ni kuendelea kuwaaminisha watu. Hapa tunaweza tukazungumza kitu fulani. Mimi kidogo ni mtu wa kuhojihoji.
Yeah.
Kitendo cha kuweka na maandiko matakatifu, watu wasije wakanishangaa kidogo.
Yeah.
Ni kama sehemu ya kutetea pointi yake vizuri. Na amewakumbusha kwa sababu yeye ni mtu wa dini.
Yeah.
Anawakumbusha pia na dini yake inamtaka kufanya nini. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni ametumia maandiko matakatifu kama sehemu ya kuendelea kusisitiza na kuwaaminisha umma, hasa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba alilolifanya, aliloliahidi lazima ataenda kulitekeleza.
Yeah. Kutekeleza.
Kwa hiyo ana hofu pia ya Mwenyezi Mungu, hilo nalo nimeliona kupitia hiki, sababu mimi kidogo huwa nachambua neno baada ya neno.
Yeah.
Mimi ndo tabia yangu kwamba ndani ya maneno yake ameweka maneno ya Mwenyezi Mungu, maana yake ni pia ana hofu ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima hiki alichoahidi, whatever it is, lazima atakitimiza.
Yeah.
Lakini kama umesikiliza vizuri, amezungumzia pia issue ya kwamba wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao walimpa dhamana ya kuwa madarakani wamuhoji siku ya uchaguzi 2026. Young Africans wanafanya uchaguzi, si ndio?
Yeah, mwakani.
Wanapaswa kumhoji kuhusiana na swala hilo la uwanja. Kwa hiyo mimi naona efforts zake huenda zikaanza kufanya kazi nadhani kuanzia mwakani, kwa sababu mwaka huu tayari kidogo unaelekea mwishoni mwishoni.
Ndio.
Kuanzia mwakani nadhani tutaanza kuziona efforts za Rais Hersi kuanza kutekeleza kile ambacho aliwaahidi mashabiki wa Young Africans.
Yeah.
Sitaki kuamini kwamba uwanja aliwaahidi mashabiki wa Young Africans kabla ya uchaguzi utakuwa umeshatimia, lakini naamini kwangu mimi, lakini kuna kasiasa kidogo, si kiongozi, siasa zinakuwepo kidogo.
Yeah.
Itakuwa ni kwamba kabla ya uchaguzi ujaenda kufanyika tayari kutakuwa na mwanzo au muonekano wa kile ambacho alikuwa ameshakiahidi. Yaani kwamba kama yani itakacho labda ninavyowaza mfano kama ni ramani itakuwa imeshaanza kuchorwa na some issues zimeshaanza kufanyika ambazo zinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa akirudi kwa wanachama ni simuona wenyewe, si nimeanza.
Yeah.
Kwa hiyo mnasemaje?
Nipeni mingine tena.
Niambie hizi.
Sasa unajua engineer amezungumza vizuri sana ukimsikiliza na vitu vya msingi, na ana hoja pia kwamba ndio watu wanahoji na amekuja kuwajibu kwa hoja kwamba yeye ndiyo aliahidi na endapo hatotimiza basi wanachama, mashabiki wana haki ya kumhoji wakati wa uchaguzi tena atakapokuwa mbele yao kuomba pengine tena muda mwingine wa kuendelea kuitumikia Yanga.
Sawa.
Unajua engineer, Ni mtu fulani ambaye ni smart sana, kama tunasema ni mtu ambaye ni visionary leader, ni kiongozi mwenye maono. Ukitazamia vitu ambavyo ameshavifanya ndani ya Yanga, mengi ambayo ameahidi ameyatimiza kwa kiasi chake. Aliahidi Yanga kushinda mataji. Leo hii ndani ya Yanga mataji sio story tena. Kumbuka kipindi anaingia madarakani, Simba ndo alikuwa amedominate sana soka letu hapa ndani, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania Simba ndo ilikuwa ikitamkika sana. Saizi ameifanya Yanga kutamkika zaidi ya Simba. Wameweza kushinda mataji mbalimbali kwenye mashindano rasmi na yale ambayo sio rasmi. Unakumbuka kuna michuano ambayo walienda Afrika Kusini wakacheza kule wakashinda. Kuna michuano wamealikwa juzi hapo Rwanda, wamekwenda wamechukua. Yani Yanga imekuwa timu, yes, Yanga imekuwa timu ambayo haijalishi inashiriki mashindano yapi rasmi au yasiyokuwa rasmi, wamekuwa wakiwakilisha vyema nembo ya klabu ya Yanga.
Yeah, ni Sports Daily.
Sasa ukitaja makombe Jangwani, kila siku wanashangilia makombe, mpaka kuna wakati mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kwamba Mwamnyeto apewe mtu mwingine wa kumsaidia kunyanyua makombe, kwa sababu tayari ni kama vile amechoka, amenyanyua makombe mengi sana chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said. Aliimarisha kujenga Yanga yenye kikosi imara. Tumeshuhudia ujio wa Engineer Hersi ndani ya Yanga, tumeshuhudia sajili bora bora kufanyika ndani ya kikosi chao. Leo hii pale Yanga unamzungumzia mtu kama Djigui Diarra, one of the best goalkeepers ambao wako pale, sio Tanzania tu bali pia Afrika, ndio goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Mali na hata jana alikuwa langoni kwenye michuano ya AFCON.
Sawa.
Unamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, ni mchezaji ambaye sio tu muhimu ndani ya kikosi cha Yanga bali hata timu ya taifa ya Ivory Coast, japo wakati huu amekosa nafasi.
Then sure.
Kuna baadhi ya michezo ya timu ya taifa alikuwa anajumuishwa na anapata muda wa kucheza akiwakilisha taifa la Ivory Coast. Kama unavyofahamu, taifa la Ivory Coast ni taifa ambalo lina wachezaji wengi sana ambao wametapakaa ulimwenguni kote. Ukitazamia ahadi nyingine ambayo aliahidi Engineer Hersi ilikuwepo ndio hiyo ya kiwanja, kwamba kuboresha miundombinu. Kama unatazamia Yanga hivi sasa wanafanya mazoezi yao Avic Town, kwa hiyo akaahidi ya kwamba ataboresha, lakini pia atajenga uwanja eneo lao la Kaunda pale, na tumeshuhudia miezi michache hapa nyuma walikabidhiwa hati, nadhani ilikuwa ni siku ya Mwananchi Day au Yanga Day, walikabidhiwa hati na serikali kama go ahead ya kuendelea na ujenzi ule, na kuna eneo pia wameongezewa. Kwa hiyo injinia amezungumza vizuri, anasema pia ujenzi wa uwanja ni process, sio kama uyoga. Leo hii watu ambao wanapush ajenda za kwamba injinia hajatimiza ahadi ya kujenga uwanja, sidhani kama akija kujengewa kitu kikaonekana sio bora watakuja kumnyosha vidole. Pia Engineer Hersi anachotaka kukifanya injinia ni kujenga kiwanja bora, si bora kiwanja. Sasa hataki kuharakisha mambo na kufanya mambo yawepo lakini yasiyokuwa na viwango vya juu. Injinia sio mtu wa kubahatisha. Tumemshuhudia injinia amekuwa akifanya vitu ambavyo vinakuwa na uweledi ndani yake. Tazama sajili anazozifanya, tazama jinsi anavyoongoza Yanga. Kwa hiyo hata kwenye ujenzi wa kiwanja hataki kujenga bora kiwanja, anataka kujenga kiwanja bora ambacho kitadumu na kitakuwa kina facilities za kisasa ndani yake.
Kabisa, umezungumza vizuri na umenikumbusha kipindi nasoma kuna kitu kwa kinaitwa ethics. Kuna watu tulisoma ethics eh.
Yeah.
Soma ethics pale, what is wrong and what is right, right?
Yeah.
Kwamba nini sahihi, nini ambacho sio sahihi.
Sio sahihi.
Sasa ndani ya ethics kuna kitu fulani tulifundishwa kinaitwa value conflict.
Yeah.
Yani value conflict ni wakati ambao umekutana na vitu viwili vyote ambavyo vina thamani na vina umuhimu kwa upande wako, unapaswa kuvitimiza.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri eh? Lakini unacho kimoja ambacho ni best, unapaswa kuanza nacho.
Yeah.
Ila vyote ni vizuri.
Yes.
Sawa, yani vyote ni vizuri na unapaswa kuvitimiza. Lakini kwenye value conflict tunasema lazima uangalie kipi ambacho ni bora zaidi.
Yeah.
Sawa eh?
Yani kwa mfano rahisi tu ambaye unachokizungumza, kwa mfano mezani una vitu viwili kwamba kuna kuajiriwa na kujiajiri.
Umeshanielewa tayari.
Utachagua kipi?
Lazima uangalie.
Mimi nitachagua kuajiriwa kwa sababu nikiajiriwa pesa nitakayoipata naweza nikaajiri mtu mwingine pia ambaye atakuwa anajiendeleza kipato kwa ajili yangu. Lakini nikisema nijiajiri, nitakuwa yani vyote vina thamani, lakini nikijiajiri nakuwa na uwanda mpana zaidi.
Yeah. Sasa kwa Hersi alikutana na vitu viwili vyenye thamani kubwa sana kwa Young Africans. Moja, alikutana na kuchukua makombe na kwa maana kuileta Yanga kuwa timu tawala Tanzania, na mbili alikutana na kujenga uwanja.
Yeah.
Ni vitu vyote viwili ambavyo vina thamani kwa upande wa Young Africans.
Yeah.
Hersi akachagua kuipa Yanga makombe. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Ni kitu cha kwanza ambacho Hersi ameamua kukifanya. Akaamua kuchukua ya kujenga uwanja. Hebu wewe kaa pembeni.
Yeah.
Ngoja kwanza tutafute utawala kwenye soka letu. That's why hata tulivyomsikiliza alikuwa anasema kuna watu kipindi nawaambia Yanga isipochukua makombe niulizwe.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri eh? Lakini akazungumza kuhusu issue ya uwanja. Kwa hiyo tukamwona ni mtu ambaye mbona anazungumza vitu ambavyo Ni vitu ambavyo pengine amezungumza kama mwanasiasa kwamba hivi vitu watu huwa wanatamani kuvisikia, so ameamua kuvizungumza tu, lakini hatotekeleza, lakini vyote ameanza vyote amevitekeleza.
Yeah.
Tunaweza tukasema hivyo, angalau kimoja ameanza nacho. Yanga sasa hivi ndio ambaye ni timu ambayo ni timu tawala, tunazungumza hivyo, inatamkika, inauzika kirahisi, timu ambayo inaonekana kufanya vizuri, timu ambayo inazungumzwa kila mahali, sio unaelewa vizuri.
Yeah.
Toka ameingia Hersi madarakani mpaka leo ndani tu ya Tanzania, kombe ambalo Young Africans wamelikosa kubwa, ngao ya jamii ambayo walifungwa na Simba Sports Club, na wenyewe ndio walitoka kuichukua.
Yeah.
Baada ya hapo imerudi kwa upande wao mara mbili nadhani sasa hivi tunavyozungumza, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia Hersi tayari kuna kitu cha kwanza amekiwekea, yani kimeshawekwa sasa kwenye standards kwamba hiki kiko hivi na kimeshajengwa, kimejengeka, kwamba Young Africans kwa sasa kwenye swala la timu nimeshawajengea timu ambayo wanaitaka.
Yeah, of course.
Kubwa zaidi ni kuendelea tu kuziba pale ambako panaonekana panapungua na vitu kama hivyo.
Panapwaya.
Ila msingi wa timu nzuri Hersi kashautengeneza kwenye klabu ya Young Africans. Imekuja sasa kuna kitu kingine ulikiahidi unakikumbuka? Ndio, ni swala la uwanja. Ni moja kitu ambacho ni muhimu. Sawa.
Yeah.
Though kwa mtu ambaye anajua mpira wa miguu, mimi hata Hersi ikifika swala la kwenda swala la uchaguzi eti bado hajajenga uwanja, sio ni sababu ya mtu mwingine kusema eti Hersi sio kiongozi mzuri kwa sababu hajajenga uwanja.
Yeah.
Hamna.
Of course, yeah.
Yani leo mngekuwa na uwanja mzuri, alafu Simba bado anatawala soka.
Haina maana.
Si unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo yeye amepambana kwanza kuangusha utawala wa mpinzani wenu. Amewapa kila ambacho mnakihitaji. Sifa ni makombe.
Yeah.
Mnaweza mkawa na uwanja mzuri, si ndio? Azam yuko wapi? Sana uwanja mzuri.
Yeah.
Ana makombe mangapi sasa hivi tunavyozungumza, si ndio? Sifa ni makombe, yani unatamkika, unaogopeka, unaonekana kama ni timu bora nzuri kwa sababu una vikombe vyako kwenye kabati lako.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia Hersi kashaweka msingi mzuri wa timu nzuri kwa Young Africans.
Yeah.
Kwamba Yanga kwa sasa ina timu nzuri, labda kilichobaki ni kuzibaziba tu baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kama vile kuonekana kama kupwaya, so wanaziba, wanatengeneza, mambo mengine yanaendelea. Ila msingi wa timu nzuri ashatengeneza.
Yeah.
Inakuja tu swala la sasa una ahadi nyingine uliahidi kwamba unapaswa kuwatekelezea watu wanahitaji uwanja.
Uwanja.
Ni kitu ambacho kama alivyozungumza sio uyoga, ni issue ambayo ni ya process, kwamba kama unataka kutengeneza kitu ambacho ni cha standards.
Process. Yeah.
Leo unaona Barcelona Camp Nou ile Spotify Camp Nou ilibidi iharibiwe yote itengenezwe mpya.
Yeah. Spotify Camp Nou. Yes. Ivunjwe yote.
The same kwa Santiago Bernabeu na ibidi. Kwa hiyo kama unataka kufanya vitu ambavyo ni vya standards, uwezo kaniambia eti ni kitu ambacho tutalala tutaamka sasa bwana tayari uwanja wenu umetamatika. Ndio mambo kama hayo. Kwa hiyo unakuta unatengeneza kitu ambacho hakina ubora ndani yake. Kwa hiyo kama mnatengeneza uwanja, basi wenyewe watajua kwamba sasa tunatengeneza uwanja wa standard ipi?
Yeah.
Uwanja ambao utatutosha kabisa tu tunacheza mechi zetu za kafu, au tu tunaenda kugombania viwanja na timu zingine, au kama tunatengeneza uwanja ambao utakuwa unacheza ligi kuu, bado utakuwa hujafanya kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa maana ya ukubwa sana.
Yeah.
Yes, tutakuwa mtengeneza uwanja wa kutumia kwenye mechi za ligi kuu, na kufika mechi za kimataifa unaenda kutafuta uwanja mwingine, bado kuna kitu ambacho kinakuwa kina lack kama timu kubwa.
Kinapungua.
Kwa hiyo ni lazima kama mmeamua kufanya jambo la maana, mimi nawaambia kila siku, kama tumeamua kufanya jambo la maana, hebu fanyeni jambo la maana kwamba bwana, process ya uwanja tumeshaianza, mmeona.
Yeah.
Bado tuna kazi ya kuendelea kuifanya timu yetu kufanya vizuri, sio ndani tu, nje ya Tanzania. Uwekezaji wetu unaoona unapaswa kuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo issue ya uwanja inaweza ikatuchukua hata miaka 3, 4, 5, lakini at the end of the day tutatengeneza kitu ambacho ni bora kabisa na ambacho kitadumu kwa muda mrefu.
Bo. Yeah. Lakini pia Florence, unajua anachokifanya Engineer Hersi ni kwamba ameanza kwanza kuifanya nembo ya Yanga kuwa na nguvu zaidi, kuyavutia makampuni makubwa ya kibiashara kuingia ndani ya Yanga. Kwa sababu Yanga hivi sasa ni brand ambayo inauzika sana, sio Afrika, hata duniani.
That's right.
Tumeshuhudia akiwa akitembea huko na kufanya promotions kuhusu klabu ya Yanga, inakuwa ni kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo pengine Yanga kufanya vizuri, nembo ya Yanga kuwa imara zaidi, inaweza hata ikamvutia mwekezaji mmoja kuja kuweka pesa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Yanga. Kama ilikuwa ana plani miaka 3 4, tunaweza tukashuhudia ndani ya miaka 2, mwaka mmoja, kwa sababu capacity ya Kaunda promise yake ilikuwa ni watu 2000. Watu 2000 ni kawaida, japo na wazani wanaweza wakarise kwa sababu Yanga ina mashabiki zaidi ya 2000. Sio uwanja ambao tuseme kama KMC wale wananchi wakiamua kujaza wengine watabaki nje. Kwa hiyo wanapaswa kujenga uwanja ambao utakuwa na capacity kubwa. Kwa hiyo engineer, kitu ambacho anakifanya ndani ya Yanga ni kuhakikisha kwanza nembo ya Yanga inazidi kuwa imara zaidi, ili hata anapokwenda kupeleka proposal kwa makampuni makubwa kuja kutaka support ya ujenzi wa uwanja inakuwa ni rahisi zaidi kukubalika, kwa sababu ni brand ambayo inauzika vizuri. Leo nazungumzia Spotify Camp Nou. Spotify ni kampuni, hapo awali ilikuwa inaitwa Camp Nou Stadium, lakini sasa hizi inaitwa Spotify. Kuna contract ambayo ameingia Spotify na Barcelona, ndio maana tunashuhudia hivi sasa uwanja unaitwa Spotify Camp Nou. Mkataba wao ukiisha na Spotify Litaondolewa, itabaki Camp Nou kama kawaida.
Yeah, asante sana Luis Sagala, mimi ni Florence Renatus. Ulikuwa ni mmoja wa wakati mzuri sana kuyazungumza yale ambayo yametokea huko michezoni. Kubwa zaidi kwa tunamzungumzia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, na hivyo ndivyo ambavyo tumemwelezea mambo kwa ushahidi. Umemsikiliza vizuri tena kwa makini, usije ukasema hawa watu bwana wakishakaa hapa stories zinakuwa nyingi nyingi kweli kweli. Bana, namna nyingine ya kukutana na sisi kama ndo mara ya kwanza unatutazama ni kupitia namna ya kusubscribe, na utasubscribe, lakini pia nzuri zaidi weka na notification, kwa sababu Data Sports ndio online media ambayo inafanya vipindi vyake kwa ubora wa hali ya juu. Tena sio kipindi tu cha kupewa taarifa, no, ni kipindi ambacho ndani yake kunakuwa na uchambuzi mzuri tena yakinifu na ambao unakupa fursa ya wewe kuelewa mantiki nzima ya kile ambacho tumeamua kukileta mbele yako. Nyuma kamera kuwa mtu mwingine alikuwa ni Mr. Paco, anasema kumbukeni kusubscribe kwa sababu taarifa nyingine nzuri za kimichezo zinaendelea kuja kupitia Data Sports. Mpaka wakati mwingine, inshallah.